Yeye alitoa ujauzito baada ya kukataliwa na mume wake na mzazi mwenzake. Baada ya kutoa ujauzito akaenda hospitali akamwambia mtoto ameharibika tumboni, inabidi asafishwe. Alikuja Ngomeni sio kuomba ajifungue, alikuja Ngomeni kuomba apate pesa ya kwenda kusafishwa. Lakini mara baada ya kuweza kufika Ngomeni hapa, moja kwa moja Mungu akamrejeshea mtoto wake na Mungu akamnyanyulia watu sahihi wa kumshika mkono, na sasa hivi amejifungua na mtoto. Unaweza ukaona muujiza huo. Huyo ndo Yesu wa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Pale ambapo madaktari wamekwambia hatuwezi, Yesu yeye anaweza. Pale ambapo wazazi wamekwambia hatuwezi, Yesu yeye anaweza. Pale ambapo serikali imekwambia hatuwezi, Yesu yeye anaweza. Pale ambapo mume au mke amekwambia hawezi, Yesu yeye anaweza. Usikate tamaa. Karibu ngome ya Yesu Kristo, karibu Kimara Temboni kwa muonaji kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Bado shukrani nyingi. Bwana Yesu atukuzwe mama.
Amina.
Hongera sana kwa kufika Ngomeni leo.
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Natokea Kigamboni Kibada.
Unatokea wapi?
Eh?
Unatokea Kibada.
Eh.
Hongera kwa ibada ya leo.
Nashukuru Mungu.
Unajisikiaje utofauti ulivyoingia na sasa hivi?
Najisikia utofauti kwa sababu nimekuja hapa mwili huu unasikia kama kuparalyze, yani hauna nguvu, lakini sasa hivi naona nimeipokea nguvu. Nasubiri niguswe niwe na nguvu zaidi.
Yesu akubariki sana.
Amina.
Asante sana. Bado tunaongea na watu. Bwana Yesu atukuzwe. Hongera sana. Bwana Yesu atukuzwe. Hongera kwa ibada leo.
Asante.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Muzne.
Unatokea wapi?
Gogoni.
Magomeni?
Gogoni.
Kinondoni.
Gogoni.
Muda si mrefu kwani anakuja kukugusa. Naona uko na picha hapa. Ni picha za kina nani hizi?
Watoto wangu.
Za?
Watoto wangu.
Kwa umekuja kuungamanisha hapa.
Yeah.
Yesu akubariki sana.
Amina.
Asante sana. Amekuja kuwaungamanisha moja kwa moja watoto wake hapa, na kama ambavyo tumeona mguso unaendelea. Wakati huo kuhani anaendelea kuwagusa watu, lakini pia anaendelea kuwasikiliza wale ambao wanahitaji kusikilizwa. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Sitaki nizungumze mengi na wewe, natamani nisikie ushuhuda wako mmoja tu ili tumtamanishe mtu ambaye bado hajafika Ngomeni.
Namshukuru Mungu, mimi nimefunguliwa mambo mengi sana, sio hata nisemeje.
Mmoja tu.
Yaani nilikuwa na changamoto ya kiuchumi nimefunguliwa, nilikuwa nasumbuliwa na mizimu ya ukoo nimefunguliwa. Yaani kila kitu kiko kwangu shwari. Na huyu leo katoboa siri kwa kwenye chama cha kichawi. Yaani kila kitu ni kila ibada ina ufungulivu wake.
Hongera sana.
Amina.
Kwa hiyo ukifika Ngomeni miujiza dabo dabo.
Dabo dabo kabisa.
Hongera.
Anayekosa na waonea huruma.
Uchumi ulikuwa umekufa kabisa sasa hivi. Sasa hizi bosi na mahela mengi. Huyo ndo Yesu wa Ngomeni bwana. Ngomeni hamna kinachoshindikana hapa. Yaani ukija Ngomeni unabarikiwa, unafunguliwa. Mwonaji anaendelea kuwasikiliza watu kama ambavyo anashuhudia kupitia TV yako. Lakini pia anaendelea kuwahudumia na kuwagusa. Yaani anawasikiliza lakini pia anaendelea kuwagusa wale ambao wanahitaji mguso na wanaendelea kufunguliwa moja kwa moja. Hapa ni ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao. Moja kwa moja tunaendelea kuzungumza na watu, na watu ni wengi sana. Mama, Bwana Yesu atukuzwe. Hongera kwa ibada ya leo. Hongera sana. Mwonaji anakuja kukugusa muda si mrefu. Umejiandaaje
Jiandaa kupokea.
kupokea? Asante sana. Amejiandaa kupokea, muda si mrefu anakuja kuguswa moja kwa moja. Watu tunaendelea kuzungumza nao, baraka zinaendelea kumiminika na watu wanaendelea kufunguliwa hapa Ngomeni Kimara Temboni. Bwana Yesu atukuzwe mama.
Amina.
Hongera kwa ibada ya leo.
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Rehema Mapunda.
Unatokea wapi?
Natokea nani Mbezi.
Mbezi. Hongera. Umekuja na nani?
Nimekuja na wajukuu zangu hapa.
Watoto wako, wajukuu zako?
Wajukuu zangu.
Wajukuu zako. Umekuja nao leo ili na wao waweze kufunguliwa.
Funguliwe.
Yesu akubariki sana.
Nashukuru.
Usikose baada ya Jumanne. Umesikia baada ya Jumanne ni moto eh?
Nimesikia ya moto sana.
Utakuwepo?
Nitakuwepo.
Yesu akubariki sana.
Amina.
Asante sana. Mama amesema atakuwepo. Mwonaji anaendelea kusikiliza watu kama ambavyo tumeona, watoto kwa watu wazima wote anawasikiliza tena kwa upendo hali ya juu sana na anawaombea pia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina za uzima.
Salama kabisa.